Leo tunakutana na Wilson Julius mwenye umri wa miaka 22 akiwa ni mzaliwa wa mkoani Iringa, huku akiwa msomi wa mambo ya kisheria pamoja na utaalamu wa kompyuta. Wilson ambaye yupo jijini Dar es Salaam baada ya kusitisha masomo yake ya sheria, anasema alizaliwa akiwa anaona na kwa mujibu wa wazazi wake walimwambia kwamba alipotimiza miezi 6 aliugua ugonjwa wa surua ambao uliweza kusababisha athari mbalimbali katika mwili wake ikiwemo kumfanya kutokuona. Wilson ambaye baba yake amefariki mwaka 2006 anasema kwa mujibu wa madaktari wamemwambia ya kwamba kuna uwezekano wa yeye kuona, lakini gharama ni shilingi 600,000 kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji wa macho yote mawili.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Wilson Julius Lunyungu.
Ni mkazi wa wapi?
Nimezaliwa Iringa mwaka 1999 hapo. Sasa shule nilianza 2006. 2006 Iringa hapo hapo. Nimesoma 2006 mpaka 2012. Hapo nimemaliza darasa la saba hapo. 2013 nikawa nachaguliwa shule moja ya wavulana Songea. Shule moja inaitwa Songea Boys. Sasa nikaingia pale 2013 mpaka 2016. Hapo nilikaa nyumbani kwa muda mrefu kidogo. Ehe, nikaenda chuo sasa 2019. Kaenda pale chuo kikuu cha Iringa nika apply pale kwa dirisha la March intake, yani intake ya March. Nikajiunga pale nikasoma certificate ya sheria, yani astashahada ya sheria. Nika graduate na nilipata tu GPA nzuri tu, nzuri tu, tuseme nzuri kwa kiasi kikubwa tu. Sasa kwenye upande wa stashahada ikawa changamoto kidogo kwamba kidogo kwanza mambo ya sponsorship yakaanza kama yani ikawa shughuli kidogo kupata sponsorship. Kwa hiyo ikabidi niweze kustop kidogo kwa muda. Lakini vigezo vyote vya kuingia stashahada vipo, vilikuwepo. Na sio kama vilikuwepo, vipo mpaka sasa. Kwa tukashinda kupata nani fedha za kutosha, lakini pia nyenzo kwa ajili ya kuendelea.
Na pengine labda changamoto kuu hasa ambayo imesababisha hata wewe kushindwa kuendelea ni nini hasa?
Kubwa kabisa tuseme, yani kubwa kabisa ni vifaa.
Ambavyo ni vifaa vya nini?
Ni vifaa kwa sababu kuna vifaa, kwa mfano kama kuna kifaa kimoja kinaitwa Perkins Braille. Nadhani Perkins Braille ni mashine fulani hivi ya maandishi ya nukta nundu haya. Ile ni muhimu sana kwa sababu mtu anachukua nini notes, yani ni kama semaje, yani ile ndo inatumika katika kuandika. Ehe. Lakini pia kwa mfano kuna ile tape recorder, wengine wanaita voice recorder, sijui ile tumia kurekodia. Sasa uzuri wake ni kwamba kwa mtu anayetumia written ana vyanzo vingi, anatumia maandishi ya kawaida haya mengine wanakuwa na advantage kubwa, yani kwamba vitu vingi, yani wana source nyingi kwa sababu mambo ya library haya vitabu kibao, ila kwangu mimi lazima nitumie nguvu ya ziada kwamba internet, yani mambo ya mtandao yawe sana. Kuna hizi blogs, hizi website za mambo ya sheria, kujifunza sheria, hizi YouTube channels kadhaa. Sasa najiwekezaje ndo kupitia hizi vyombo vya yani electronic device. Sasa kwa mfano kama laptop, laptop ni muhimu sana. Laptop ama mambo ya tablet haya ni muhimu sana kwa sababu mimi vifaa bahati nzuri naweza kuvitumia. Kwa sababu mimi nakumbuka nilianza kujifunza, nakumbuka kompyuta niko primary mwishoni mwishoni hapa. Nimejifunza sana mambo ya speed, yani kiasi kwamba haikuwepo hapa kwa sababu nadhani session ya video hii ingekuwa watu wangeona the way ninavyoweza kunani, lakini sio mbaya sana. Kwamba by the way nina speed kubwa tu, nadhani ni kubwa sana
Ya kutumia laptop.
ya laptop na kompyuta kwa ujumla.
Sawa. Na pengine mwingine anaweza kujiuliza tatizo la macho kwa maana ya kutokuona, umezaliwa nalo ama umelipata ukubwani?
Hapana, sio ukubwani, ni na sijazaliwa nalo, yaani limenipata utotoni. Miezi kama 6 hivi baada ya kuzaliwa. Miezi kama 6 hivi ndo ikaja kama surua tunasema, wazazi wanasema. Na kwa mujibu wa madaktari kwamba ilikuwa ni surua, sasa ikaathiri pia mfumo wa kuona, mfumo wa macho. Inamaanisha kwamba kuanzia hapo ndo shughuli ikaanzia kwamba ikawa sioni. Lakini bahati nzuri hakuweza kuathiri mambo mengine kuendelea. Isipokuwa ni changamoto, lakini haikuweza kuathiri sana mambo mengine kuendelea. Kwa mfano kama shule, ama kufanya vitu vingine. Kikubwa ni kwamba mwenyewe sikuweza kugive up.
Na wakati ulivyoambiwa hivyo, baadaye ukawa unaendelea kukua, pengine mlizidi kwenda kutafuta tiba sehemu mbalimbali, na kama mlifanikiwa kutafuta, majibu yalikuwaje?
Ya, kwa mujibu wa madaktari wanasema upo. Upo kwa sababu nimefanya vipimo zaidi ya mara moja. Wakati nilivyokuwa mtoto kabisa nimefanya vipimo, wakaniambia bana uwezekano upo. Lakini pia nimeanza kusoma nadhani nafikia kama madarasa shule ya msingi hivi, nikaenda pia nikaambiwa hivyo hivyo, lakini pia mwaka juzi tu hapo nikaambiwa bana uwezekano upo. Kwa hiyo ehe.
Na walikwambia labda gharama zikoje?
Kwa upande wa gharama ni kama 600,000 hivi, kwa sababu yaani ni kama 600,000, japo hawakuweka katika categories kwamba hii itatumika hivi, itatumika no. Lakini waliweza kuapproximate kwamba ni elfu, ni 600,000.
Ambayo ni utatibiwa kwa macho yote mawili.
Mawili, naam, exactly, yote mawili.
Na ni changamoto gani ambayo unakumbana nayo wakati wa kusoma pengine?
Nadhani kadri muda unavyokwenda, kwa sababu kama shule ya msingi changamoto kiukweli hazikuwepo. Hiyo shule ya msingi, shule zimejitosheleza, serikali kiukweli imejiwekeza sana katika shule za msingi na sekondari. Ni kwamba kwa vifaa vipo vya kutosha, hizi Perkins Braille, kuna hizi A4 frames, ziko nyingi. Kwa hiyo kule kiukweli changamoto hakuna. Labda hizi ndogo ndogo kama miundombinu na kadhalika. Ila kwenye upande wa chuo kidogo changamoto, na hasa kwenye ngazi za stashahada na stashahada. Unajua kwa upande wa bachelor degree kidogo hakuna changamoto, kwa sababu kule labda unakuta mtu amepata, yaani kuna vyuo viwili, kwa mfano labda mtu kaenda labda tuseme UDSM au kaenda UDOM, kidogo kule facilities, yani miundombinu iko vizuri kuanzia kujisomea mpaka mazingira ya kawaida. Japo sio kivile, lakini kwa kiasi kikubwa, yani tuseme labda katika kuzipa asilimia, tungesema labda asilimia 85 hivi. Changamoto nyingine ni ndogo ndogo tu.
Na wazazi wako wapi?
Mama yangu yuko Iringa. Mama yuko Iringa, lakini babangu alifariki 2006. Muda sana.
Na kwa jijini Dar es Salaam makazi yako yako wapi na unaishi kwa nani?
Jijini Dar es Salaam kwa sasa, kwa sababu nilikuja kwa muda mfupi tu. Hapa niko kwa dadangu sehemu moja inaitwa Bunju. Ndo hapa tulipo hapa Bunju sokoni.
Sawa. Ni mambo gani ambayo unaweza kuyafanya kwa hivi sasa ukiondoa swala zima la kutumia kompyuta ama mfumo mzima wa kompyuta, shughuli gani nyingine ambazo unaweza ukazifanya?
Kaka bana, mimi nina vitu vingi navyoweza kuvifanya. Mimi kwanza unaweza usiamini, lakini naweza kuandika vizuri script yani mimi ni storyteller, lakini pia nina uwezo mkubwa tu wa kuandika script. Kama mtu anaweza kuandika mambo ya movies, nina uwezo. Mtu anaweza kujiuliza anaandika script vipi, maana kuangalia movie pia. Lakini nina uwezo, uwezo huo upo. Uwezo upo na nilisha kuna kadhaa kadhaa, sema bahati nzuri, bahati mbaya niliziacha nyumbani, lakini zipo. Sema unajua nyakati zinabadilika, kwa unakuta mtu kwa sababu ni talent, kwa hiyo nikijisikia tu labda naipitia moja kati ya zile zilizopo na naipitia naifanyia marekebisho, kwa sababu muda unavyosogea pia kuna mambo ambayo mtaani au dunia kwa ujumla yanabadilika. Kwa maisha yanabadilisha kutokana na muda unavyokwenda. Lakini uwezo upo, lakini pia nina Niliandika kitabu, kuna kitabu niliandika lakini ilibaki kama kwa sababu hakijawa kuwa publicated, yani ni kwamba kipo tu, lakini ni
Bado hujakichapisha
sijakichapisha. Lakini
na labda una mpango wa kukichapisha,
yes, na huo mpango mpango upo na ulikuwepo toka muda mrefu sana, kiasi kwamba kama ikitokea kwamba natakiwa nifanye hivyo hata sasa hivi naweza nikakichapisha.
ambacho kinahusu nini sasa?
Kile kitabu kinahusiana na maisha tu ya ujumla ambao binadamu wanaishi. Kwa mfano, ndani yake kuna yani tuseme nyanja mbalimbali, mambo ya maisha mtaani tu kawaida. Ndani yake kuna mambo ya maisha kama kawaida, kuna mahusiano, kuna watu, yani nyanja tofauti tofauti za kijamii, kisiasa, pia kiuchumi na kadhalika. Lakini ni story ndefu kwa sababu ina 6 chapters na ina kama page 240 hivi. Nilikiandika muda mrefu kidogo.
Ukipata nafasi ya kuonana ama kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa sasa, kwa maana Samia Suluhu Hassan, una jambo gani ambalo unaweza ukamshirikisha ama kumwambia?
Ni mengi sana, mengi sana kwa sababu kitu cha kwanza ni jinsi gani ambazo ambao ninge, yani kwa jinsi gani ambavyo ningemuomba aweze yani kuwekeza sio zaidi lakini kujiwekeza, kuwekeza yani nguvu nyingi, yani serikali iweze kuwekeza nguvu nyingi kwenye upande pia wa elimu jumuishi. Unajua watu wana changamoto lakini wana vitu vikubwa tu wanaweza kuvifanya. Lakini sasa changamoto inavyokuja ni kwamba tumeweka kama ni kama extra hivi, ni kama ziada, lakini jambo ambalo linahitaji kuchukuliwa uzito wake, na hakika tuna uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana. Sasa hilo pia la kwanza, lakini la pili katika nyanja tofauti tofauti kama mambo ya politics haya, mambo ya yaani tuna mchango mkubwa, isipokuwa ndo hivyo kwamba unajua mtu hata katika jamii ni ile tu kwamba mtu asiweze ku give up kwamba apambane, lakini mpaka akafikia nini sehemu ya juu ni kwamba amekutana na vitu vingi sana. Unaweza ukaenda sehemu bwana, huyu hataweza bwana, huyu. Kwa hiyo unakuta yani una uwezo wa kufanya kitu lakini umeishia huku ambako umeishia kwa sababu ya changamoto ambazo zingeweza kuzuilika.
Kwa nini uliamua kusomea sheria?
Mimi napendelea sana, napenda sana mambo haya, napenda sana sheria na kiukweli napenda sana siasa kwa sababu siasa naipenda kwa sababu moja, nyingi, kwa sababu nyingi, lakini moja wapo, jamii toka nilivyokuwa mdogo nilikuwa nafuatilia sana mambo ya, yani nasikiza sana bunge. Yani hapo kwa mtoto nasikiza bunge, alafu na uwezo wa kukosoa baadhi ya sehemu au kupongeza baadhi ya sehemu. Mbona sehemu hii kama ilitakiwa iwe hivi, alafu imekuwa hivi. Mbona sehemu hii wamefanya vizuri? Yani kwa hiyo yani nilikuwa nakuwa na hivyo vitu. Lakini pia ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana broadcasting. Napenda sana hivyo vitu viwili. Na nilijua kwa muunganiko wa vitu viwili nikisoma hiki na hiki, yani uandishi wa habari lakini no utangazaji na sheria. Ni vitu ambavyo viwili ambavyo inawezekana wengi hawajawahi kufikiria kufanya hivyo, ila mimi nilifikiria kwa sababu najua vinaweza vikaleta chemistry fulani hivi nzuri sana ambayo inaweza ikaleta mabadiliko makubwa tu katika industry ya hivi vitu viwili na hasa ya upande wa utangazaji.
Pengine Watanzania na dunia kwa ujumla na kufuatilia muda huu hiki ambacho nakizungumza, sasa wakihitaji wakusaidie, wanakupataje?
Kwa nina nambari za simu pia ambao ni 0679018270, 0679018270. Lakini kwa yule ambaye labda anaweza kwa nje anaweza kaanza na +255 na kaendelea labda 6790182 then 70. Kwa hiyo ni hivyo, lakini ipo nyingine ambayo ni 0788 0788 17 31 76.